Habari za sasa hivi. Jina langu ni Kenny Ali na kama wengi wenu mnavyonifahamu kwa jina la Kenny Tech. Leo nimekuja mbele yenu, cha kwanza kabisa kuwashukuru kwa sababu akaunti yangu ya YouTube sasa rasmi imeweza kuwa monetized, yani imeshaanza kuwa nalipwa sasa. Cha kwanza kabisa, kitu chingine ambacho kimenifanya nije mbele yenu ni kwamba nilitaka kuwa inspire watu wengine ambao wanataka waanzishe na wenyewe YouTube channel. Wakati naanza kwanza kufungua YouTube channel ni kwamba na mwenyewe nilikuwa tu inspired na mtu mmoja hivi ambaye namfahamu, naye alikuwa na YouTube channel na alikuwa anapata hela ya kiasi fulani, hela fulani za kuendesha tu maisha ya kila siku. Japokuwa sikufahamu anapata kiasi gani, lakini kwa jinsi alivyoniambia akasema ndio ni hela fulani nzuri tu. Sio kama ndo nzuri sana, lakini ni hela nzuri tu ambayo kama mtu atakuwa serious unaweza ukawa unapata hela ya kuweza kuendesha maisha ya kila siku, kula, kuvaa, na vitu vingine. So na mimi mwenyewe nikawa nipo inspired, nikasema basi kwa mimi nifungue mwenyewe YouTube channel niwe na mimi na post vitu ili mwisho wa siku mimi nianze kuwa nalipwa. So baada ya hapo kuwa inspired, kitu ambacho nilikuja kujifikiria ni kwamba nitakuwa na post vitu gani. Nilifikiria sana. Nilifikiria kuwa na posti na mwenyewe na posti vitu vya udaku, umbea, niwe na posti. Nikaona lakini hapana, sio type yangu. Yaani hivyo vitu sio type yangu. Yaani kabisa ni vitu, yaani vitu vya umbea havifanani na mimi kabisa, ni vitu ambavyo siviwezi. So nikafikiria niwe nafanya labda na shoot tu vitu ovyo ovyo tu vya mtaani, lakini bado nikajaribu, lakini nikaona bado siwezi. So at the end of the day nikaja nikaona kwamba kitu ambacho pekee naweza nikawa na kishuti ni kufanya tu tutorial, kufanya tutorial za mambo ya ufundi. Na tutorial ziko kibao. Mimi sio kama ni mtu peke yangu ambaye anafanya tutorial, zipo nyingi za kizungu, za Kichina, za Wahindi. Wahindi wanapenda sana mambo ya tutorial za ufundi, ziko nyingi. So na mimi nikaamua nianze kufanya kitu kama hicho. Lakini wakati nimeanza nilikuwa sielewi YouTube wanalipa kiasi gani. Okay. So ndio ikawa nimeanza na rasmi sasa, siku kama tatu nyuma nikawa nimetumiwa ujumbe sasa kwenye email yangu kwamba sasa nakaribishwa kwa YouTube, nikafanya partner na YouTube kuanza kulipwa. So ndani waambie kwamba imenichukua muda gani mpaka nianze na mimi kulipwa. Okay. Cha kwanza kabisa ni mimi kujiunga na YouTube. Nilijiunga mwaka 2016, yaani kujiunga na YouTube. Lakini siku ambayo mwaka ambao nilifanya saa mwenyewe sasa kwa kuomba kwamba nianze kutengeneza mi content ya mwisho wa siku niweze kulipwa, ilikuwa ni mwaka 2020. Ilikuwa ni mwaka 2020. So utaona ni kama ni miaka miwili na miezi kadhaa ishapita. Ilikuwa ndo hivyo. So ni miaka miwili ishapita. Na mpaka sasa nimefikisha subscribers 2820. Yaani mpaka sasa ambapo nimekuwa monetized nimefikisha subscribers 2820. Lakini pia nimekuwa na total viewers, yani jumla ya watu walio view kuanzia video yangu ya kwanza mpaka sasa hivi, jumla ni watu 140,267. 140,267 ndio jumla ya watu ambao toka video yangu ya kwanza kabisa nimecreate, nimeitengeneza, nikaipost YouTube, walioangalia mpaka sasa kuwa monetized ni watu hao 140,267. Lakini pia imenichukua video 81 mpaka kuwa monetized, video 81. 81. Yaani hizi video 81 ni video chache.
Ni video chache. Nitakiwa niweze kumake video nyingi zaidi ya hii hapa. Lakini kulingana mwenyewe mengine sio unakata tamaa, unakuta umepost video, umetengeneza kwa shida, lakini unaposti unapata kwa wiki unapata viewers 10, 20. So unakuwa disappointed, unakata tamaa, unakuta umedelay shanga mwezi mzima, miezi miwili hujaposti, miezi mitatu hujaposti. Umeona? Kwa hiyo unaendelea hivyo, lakini mwisho wa siku unakuja unatengeneza video nyingine, unaposti, mara video imepata viewers wengi, mara nyingine unaposti hajapata viewers wengi. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Lakini pia imenichukua miaka miwili, 2 years. Kwa sababu ni kama nilivyosema, account niliomba kwanza kuposti video ya kwanza kabisa nitengenezaga mwaka 2020, mwaka 2020, siku za mwanzoni mwanzoni kabisa zile. So miaka miwili sasa imeshapita, kwamba 2021, 2022, na sasa tuko 2023, ni kama miaka miwili fulani hivi. Ni vitu kama hivyo hapo. So nimekuja kuambia thank you. Na YouTube wanalipaje? Nitakuja kuelekeza video nyingine, lakini kwa namna ninavyolipa ni kwamba labda kwa mfano nimesema ni siku tatu nyuma. Ni siku tatu nyuma toka nimepewa ile, nimeambiwa account yangu kuwa nimepewa YouTube ile nini, nimetumiwa email kwamba YouTube yangu imekuwa verified, imekubalika kwanza kwa kuomba nini, kuomba hiyo kwa nianze kuwa monetized. Kwa siku ile ile nikaanza kujaza vitu ambavyo vinatakiwa kuanza kuruhusu sasa ni account yangu iweze kuwa monetized. Nikajaza, nikazi apply kwamba niwe nalipa kupitia ads, lakini pia kupitia zile shorts, lakini pia kupitia niwe nalipa kupitia shopping. Ni vitu kama hivyo. Hivyo vitu nitaelekeza baadaye. Nitavielekeza baadaye vitu kama hivyo hapo. Lakini siku hizo mbili, yani kwa sasa hiyo siku ya hizo siku tatu mbili, nimeweza kutengeneza dola sio hela nyingi, ni dola 0.03. Umeona? Dola 0.03. Kwa hiyo ni hela ambayo nimeitengeneza ndani ya hizo siku mbili. Lakini hizo siku mbili kumbuka, ni hela ambayo nimeitengeneza lakini sijatengeneza content mpya. Yaani imetengenezwa kulingana na content za zamani huko. Za zamani. Lakini pia ni hela ambayo nimepata baada tu kwa tu kwa baada tu kwanza kuiruhusu tu account yangu ianze kuwa monetized, ni hela ambayo nimepata ya 0.03. So kwa dalili kama hizi ambazo nimeziona kwamba sijatengeneza content mpya lakini nimepata hela kama hiyo hapo, unaona? Kwa kweli inatia moyo. Yaani naona ni hela fulani hivi kanaelekea kwenye uzuri, kanaelekea kwenye kukafurahia furahia baadaye. Ni kama 200 fulani hivi, 200 300 hivi. Kwa hiyo ni hela nzuri, yani ni hela nzuri of course. Yani kama hela tu ile ya mahitaji ya kila siku ya kuitumia mahitaji haya madogo madogo ya kila siku, ni hela fulani inatosha na pia inatia moyo. So kama kuna mtu mwingine huko ambaye ameanzisha YouTube channel ndo ipo changa, mwingine hata kama habari alishaanzishaga huko, au mwingine ndo anataka kufungua, so nakutia moyo, fungua. Lakini kitu cha msingi usikate tamaa, we chagua tu topic ambayo unataka uwe una post YouTube, lakini hakikisha kila wiki una post. Every week una post hata mara moja.